Kasri yetu. Karibuni watangazaji wote wa kilima chetu. So nipende kuwashukuru kwa ujio wenu, maana haikuwa rahisi. Ni kitu ambacho labda kwenu ilikuwa ni surprise, maana aliko ilitolewa jana na leo mmeitikia kuonesha kwamba nyinyi ni waadilifu na mmeniheshimu au mmeliheshimu ile nililolifanya kwa kiasi. Nimewaita hapa au nia na madhumuni yenyewe kuwepo hapa ni kuja kuitambulisha albamu ya FP Gospel inayoandaliwa hivi soon, ambayo hiyo albamu ya FP Gospel ina nyimbo 7. Kwenye nyimbo hizo 7 kuna featuring 3 na nyimbo za msanii wetu ni 4. Kwa nyimbo 7, wimbo wa kwanza ni Mimi ni Shujaa, ambayo hiyo ni featuring ya msanii wetu Flower Amos na Feti Kibebe. Kuna wimbo wa pili ambao ni Asante, ni wa Flower mwenyewe. Kuna wimbo wa tatu ambao ni Okovu. Wimbo wa Okovu pia ni featuring ya Flower Amos na Follow BUGATTI. Na kuna wimbo wa Loondo, huo hapo umeenda kwa lugha ya Kibembe, ambao ni wimbo wa Flower mwenyewe. Pia kuna wimbo mwingine wa Flower ambaye ameimba mwenyewe, unasema kwamba hakuna kama wewe. Pia hiyo ni featuring ya Flower na msanii mwingine Mary. So huyu Mary hajatambulika sana, ila tumefanya naye featuring. Pia kuna wimbo ambao ulienda kwa Sifa, ni wa Flower mwenyewe. Nipende kuwashukuru kwa kuwa mmeitikia wito na mmekuja kuyasikia haya ninayotaka kuwaonesha leo. Kwanza nianze na ufumbuzi. Kundi letu la AFP Gospel ni kundi ambalo ni changa sana. Limeanza tu suni, bado lina miezi 3, lakini limebeba kitu kizito kama hiki hapa. AFP Gospel ilianza na wasanii wawili, lakini kuna changamoto, ni madada. Kuna mmoja alibahatika akaona hapana, siwezi kuendelea na kazi ya sanaa, huyo akawa amejitoa, sasa hivi ni mwanandoa. AFP Gospel ikabaki na msanii mmoja. Lakini pia tumekuja kukaa chini tukaona sisi kama tunataka kufanya kitu kikubwa na nia na madhumuni ni kutangaza injili au ni kuinua vipaji vya wasanii wetu, kwa nini tusisajili wasanii wengine? Kwenye hii conference tukaona tuwatambulishe na msanii mwingine mpya wa FP Gospel ambaye tutamsogeza tu hivi karibuni, mtamuona. Na tulitaka tuwajuze kwamba FP Gospel ni kundi ambalo bado liko chini. Support yenu kwetu sisi itakuwa ni muhimu, mtatutoa hapa na kutufanya tuwe kama wengine. Maana naamini kupitia media ndio sisi tunaonekana na tunakuwa kitu kikubwa. So niseme kwa watangazaji wangu, hiki ndio kilinifanya mimi niwaite mahali hapa. Kwa maswali mnaweza mkakaribishwa. Karibuni.
Msanii kama sijakosea anaitwa Follow BUGATTI.
Ndio.
Kwa nini kwenye issue nzima ya gospel na Follow BUGATTI ni mtu ambaye tumemzoea kwenye nyimbo hizi za kidunia, kwa nini mmemshirikisha moja kwa moja kwenye gospel?
Okay. Nijibu kwa kusema kwamba injili haiji kwa walokole na injili haiji kwa wale ambao wameshamjua tayari. Na kama tumefanya na Follow, hiyo ni wimbo ambayo inaenda kwa wokovu. Huo wimbo unabeba tuseme unabeba ujumbe kwa Follow. Yaani wa kutaka kumuhimiza au tunataka tuhubiri kidogo kwake yeye, ndio maana tumeona tumshirikishe. Tulikuwa na idea ya kusema kwamba tutafanya na nani au tumwambie nani, tukaona twende kwake na akatukubalia.
Okay, kwa hiyo gospel mko wangapi?
Kwenye hii gospel kuna wasanii wawili na watu ambao wako nyuma yao, tukisema washauri Masapota wa hapa, maana gospel kambini hazichukuliwi, yani hazibebwi na mtu wa hapa. Masapota wa hapa na pia kuna director, ndio imekamilika kuwa kundi ya watu 6.
Nimesikia sana jina la Flower. Flower ndo nani?
Flower ni msanii huyo hapa ambaye ndo tumemwachia kazi ya uimbaji, maana si wengine studio hatupajue.
Unaweza kutuachia Flower tueleze kiundani?
Hakuna shida.
Flower, unaweza kutuambia wewe ni nani? Sababu jina lako limevuma sana hapo, umelitaja sana.
Mimi kwa majina ndo kama hivyo, mimi naitwa Flower Amos, mwimbaji wa gospel au kwa lugha nyingine naweza nikasema mimi ni mwimbaji wa injili ya hapa kwetu. Sisi tunajitaga injili ya nyumbani. Ndo kama hivyo.
Right, asante sana. Nataka nizungumzie hapo kwenye FP Gospel. Najua ulisema kuwa kwamba walikuwa wasanii wawili, sijakosea.
Ndio.
Mmoja kapata bahati akaingia kwenye ndoa, lakini mwingine akabaki. Ukasema kuwa kuna utambulisho wa msanii mwingine mpya ambaye sasa hivi tunamfahamu ni nani?
Okay, msanii mpya nikizani sio bubu, na msanii mpya labda mnaweza mkamwona mkashindwa kuelewa kwamba ni nani hapa. Msanii mpya mwenyewe ni huyo hapa. Anaweza akajitambulisha mwenyewe.
Msanii mpya, karibu.
Asante.
Sister, wewe ni kama nani kwenye labda kwenye kampuni ya FP Gospel?
Nani?
Wewe.
Mimi kwenye FP Gospel anafanya kazi kama mshauri, pia anafanya kazi kama tuseme fashionable.
Right. Asante sana. Upande wa nyuma nimeona kuna vijana watatu ambao ni wa kiume. Nataka nifahamu kuwa labda ni akina nani labda kwenye upande wa FP Gospel.
Wa nyuma yangu hapo hao ndo mabosi wetu.
Yeah. Ni mabosi. Wengine wamejificha, kwa nini wajificha?
Unajua sababu zao wenyewe.
Eti tajiri, kwa nini umejificha?
Sema ni sehemu ndogo hapa.
Sehemu ndogo ya kukaa.
Eh.
Oh. Asante sana. Na pia kuna mojawapo collaboration ambayo umesema kuwa ulimshirikisha Petit Kibebe.
Mm.
Kama sijakosea labda, na ukasema nyingine ulimshirikisha Follow Bugatti Kapulu Matete.
Ndio.
Ya why, kwa nini tumependa kufanya collaboration labda na wasanii wa upande wa Bongo Nyaru?
Mimi hapo naweza nikajibu kwa sababu kama ambavyo mshauri wangu ameshajieleza hapo. Mimi nikipiga collab na Follow napeleka kitu kama injili. Yaani ni kama mfano mimi nakutana na mlevi naanza kumhubiria. Sasa kule kumhubiria hakuonekani na kila mtu. Ila nikikufanya kama kazi kule kumhubiria afu nikiweka kama wimbo inasababisha injili ifike kiurahisi yani. Yule ambaye anafanana na Follow ataona na ambaye anafanana na mimi ataona.
Ko
Ile pale ni kama kuhubiriana hivyo, ndio imekuwa kama hivyo.
asante sana. Hivi ndugu zangu, mnaelewa, mnaamini kuwa Follow anaweza katuhubiria labda kwenye Injili?
So hivyo, yani mimi ndo namuhubiria yeye.
Wewe ndo unamhubiria.
Yaani ukiusikia wimbo wenyewe ni kama vile niseme kama ni kubishana hivi, ila sio kubishana, ni kueleweshana. Kwa sababu kila mtu anautetea upande wake, ndo kama hivyo.
Yaani Paul aliimba ama alikuwa tu kwenye sehemu kwenye muziki wenu?
Aliimba.
Aliimba.
Yaani kila mtu anautetea upande wake. Mimi nautetea upande wangu na anautetea upande wake.
Au sio? Kwenye upande wa muziki kuna style tatu, kuna R&B, hip hop na singeli. Ya hata wana gospel tunapenda kutumia style kama hizo tatu sana. Vipi hiyo ngoma mlipiga mfumo gani labda?
Ni R&B.
R&B.
Mm.
Na kwa labda hujageuza style nyingine, maana tukiangalia ngoma nyingi za Flower Amos hizi zinaenda kwa upande wa R&B.
Ndio.
So hivyo. So hiyo tu.
Tukirudi hapo kwenye swala la kuchanganya wasanii wa Bongo Nyaru pamoja na gospel.
Mm.
Ukiangalia nyuma pia hiyo iliwahi kutokea kwa Nyago Mani, yani alishirikishwa na msanii wa gospel Joshua Promise yani. Thank you.
Ndio.
Hiyo ina yani ni kama ni meiga fulani au kuna nini hapo?
So kuiga. Mimi kwanza nasemaga hakuna kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Kwa mimi nikifanya kitu sio kwamba naiga. Nafanya kwa sababu nimejisikia kufanya.
Okay.
Na nimebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Kuhusu ndoa niliwahi, ila sasa hivi sipo huko, nipo nyumbani. Yeah.
Kuhusu ndoa uliwahi? Yaani ushawahi kuingia kwenye tena ukatoka. Sababisho labda la kutoka ni jamaa ya tu swali.
Changamoto tu za kifamilia, sema tu ndio hivyo.
Ya, pia tusichukue muda.
Kama meneja, kwa upande wa meneja umesema kwamba tayari kazi zipo na maana audio zipo na video zipo.
Ndio.
Ndio.
Baadhi.
Lakini mnaanza kwa mfumo wa kupost kwanza audio.
Ndio.
Kipi mnachokitarget hapa kuliko kuanza tu na video moja kwa moja?
Tuna target kukuza nanili account yetu cha kwanza, kwa kuwa kama jinsi nilivyoanza mwanzo, account yetu ni ndogo, tunahitaji iwe kubwa zaidi. Ndio tumeanza na mfumo wa kuposti audio, tutafuata video.
Okay, twende hapo hapo kwenye akaunti. Akaunti yako kwa mfano hawa binti wakitoka wote, akaunti itaendelea kufanya kazi ama?
Itaendelea kufanya kazi.
Nadhani maswali hadi hapo yameishia. Kwa meneja, tuambie mafahamu wako ni la kumalizia.
Da, mimi sina la kuongea, kwanza nishukuru sana kwa nyote ambao mmeshiriki hapa. Na pia ningeomba Mungu awabariki na zidi kutusapoti kazi zetu. Asante.
Niseme kwa TV zote ambazo ziko Kilimani hapa, asanteni sana kwa ushirika wenu, na pia niombe support yenu. Sisi ni wapya, ni watoto, tunaomba kubebwa na nyie, tunawategemea. Kuna support zetu huko 99.9% tunategemea media za hapa nyumbani.
Asante sana.
Okay, swali la mwisho.
Right, you gonna
Kama mtu akisikiliza hii album usiku akiwa amevunjika moyo kabisa, ni nyimbo gani unadhani utamgusa zaidi?
Mimi acha nijibu kwa sababu mimi ndo mwimbaji. Siku ambayo utakuwa tu huko poa, usikilize wimbo wa Asante, sikiliza wimbo wa Shujaa.
Ndio utamgusa.
Nafikiri utakutia moyo.
Onekana hayaendi, ni ajabu sana namna moyo nahangaika. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Japokuwa Mungu anaketi ndani yetu, kuna muda na hofu.